Ni bora kuchungwa na mchawi kuliko mchungaji ambaye sio mnyenyekevu. Ni bora kuchungwa na mchawi kuliko kuwa na nabii, kuwa na mtume, kuwa na nani ambaye sio mnyenyekevu. Unajua hekima ni matumizi sahihi ya maarifa au kile ulicho nacho, ndio kinaitwa nini? Hekima ni matumizi sahihi ya maarifa ulionayo, matumizi sahihi ya ufahamu ulionao, matumizi sahihi ya fedha ulizonazo, matumizi sahihi ya uzuri ulionao, matumizi sahihi ya elimu ulionayo, matumizi sahihi ya nguvu ulizo nazo, ndio tunaita nini? Hekima. La sivyo unaweza ukajua zile pesa ulizonazo, kwa kama ni mwanaume kazi yako ni kubadilisha wanawake, kwa sababu hauna nini? Hekima. Unaweza ukamjua vizuri Mungu, lakini hekima, namna ya kutumia yale maarifa ya Mungu, upako ulionao, hekima, namna ya kuutumia. Otherwise ndio watu wale wanaokosa hekima, wengine ni watumishi wa Mungu kabisa, lakini hawana nini? Hekima. Kwa sababu ana upako, anafikiri upako is for sale. Kamuone karani pale, lipe 50,000, njoo nikufanyie deliverance. Hekima. Lakini hekima ingekuwepo, angejua kwamba hii kitu nimepewa bure. Yaani ikiondoka hii, mimi nabaki kuwa mabruki. Kwa hiyo sina cha kukulipisha. Na kulipisha nini? Ila kama ni digrii yangu ya sheria, it's okay. Ukija nakwambia kaa hapa, utaka kuniona 50,000, 100,000, 200,000, 500,000. Ni digrii yangu kwa sababu nimefanyeje? Nimesoma, nimelipa ada. Wewe umelipia nini mpaka unene kwa lugha?